Mungu mara zote anatutaka tuwe naye nyakati nzuri na nyakati mbaya, kwa sababu yeye ndo aliyetuumba. Kwa kila wakati anapenda atuone tukiwa tuko mbele zake, tunautafuta uso wake, na sio ile tabia ambayo watu wanayo. Unakuta una rafiki au una ndugu au una mfanyakazi mwenzako, lakini utamkuta yule mtu mara zote anakutafuta kipindi akiwa na shida tu, lakini kipindi akiwa hana shida wala huwezi kumuona. Kipindi akiwa na shida hachelewe, unamuona tayari miguu yake iko mlangoni, au utastukia simu yake hii hapo imeingia. Lakini akiwa yuko kwenye furaha, mambo yake akiwa mazuri, wala hana muda kabisa. Sasa Mungu mara zote anapendezwa na wale ambao wanamtafuta nyakati za raha na nyakati za shida, bado wako naye. Kwa kawaida tu, ukichukulia kikawaida, mtu ambaye anakutafuta kipindi ukiwa na shida, mara zote hata wewe unaweza ukajikuta kuwa na uzito fulani kwamba yeye akiwa na shida tu ndio ananitafuta, lakini mambo yake akiwa mazuri wala hanitafuti. Kwa wakati akiwa na shida ndo yani ina maana anakufanya kama vile wewe hapo kwako au katika uwepo wako kwake ni kama vile hospitali. Kwa anakuja akiwa anaumwa. Na hospitali ndo watu wanafanya hivyo kwamba huwezi kuna kwenda ukiwa mzima, wanakwenda tu wale ambao ni wagonjwa. Hata ndio maana hata Yesu akasema wanaomhitaji daktari ni wale walio wagonjwa, wasio wagonjwa hawezi kwenda hospitalini. Lakini katika mahusiano ya kawaida Mungu anatuhitaji nyakati zote, nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za huzuni, nyakati za dhiki, zote Mungu anatuhitaji. Anahitaji atuone. Ndio maana unaona kuna mahali Mungu anasema kabisa, anawaambia ilikuwa kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Anawaambia wana wa Israeli, anawaambia mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Yeremia sura 22 mstari wa 21. Anasema Mungu anasema mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako. Anasema kuto kuitii sauti yangu. Hakuna kitu ambacho Mungu hakipendi kama watu kuto kutii sauti yake. Kwamba wakati wana raha hawana muda na Mungu, wakati wana nguvu hawataki kumtafuta Mungu, wakati wanakula na kushiba hawahitaji kumtafuta Mungu, wakati mambo katika ndoa yanakwenda vizuri hawataki kumtafuta Mungu, wakati mtu anafanya biashara, biashara yake inakwenda vizuri au masomo yake anakwenda na faulu vizuri, hataki kumtafuta Mungu, anataka amtafute Mungu wakati ule tu wa shida. Lakini sikiliza Paulo anavyoongea. Paulo ndio maana unaweza ukaona alifanya kazi kubwa sana ya Mungu, alifanikiwa sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alipoamua tu kutembea na Yesu, alipoamua kutembea katika kumtumikia huyu Mungu, hakurudi nyuma. Wakati alikuwa na shida alikuwa naye, wakati alikuwa kwenye raha bado Mungu aliendelea kumweka mbele ya macho yake, aliendelea kutafuta uso wake. Ndio maana anaongea Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 12. Anasema Paulo anasema, najua kudhiriwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote. Anasema na katika mambo yoyote nimefundishwa. Unaweza kuona kwamba amefundishwa, Roho Mtakatifu kamwingiza katika darasa la kumfundisha ajue kuna kipindi cha kupata na kuna kipindi cha kukosa, kuna kipindi cha furaha na kuna kipindi ambacho sio cha furaha. Kwa ndio maana anasema kwamba najua kudhiriwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa. Amefundishwa, anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Kote amefundishwa. Anasema vyote nimefundishwa. Kwa nyakati zote hizo ni lazima zitampata binadamu. Binadamu yoyote ambaye alizaliwa na mwanamke chini ya jua ni lazima atapitia wakati wa njaa, atapitia wakati wa shibe, atapitia wakati wa dhiki, atapitia wakati wa furaha. Nyakati zote hizo Mungu anatuhitaji. Badilisha tabia yako ili hata utakapofikia muda unapomuita Mungu katika mambo yako, ataweza na yeye kuitika, atakuweza kuitika, ataonyesha hata sura yake mbele yako, atakutendea. Alipokutendea kidogo mshukuru. Wakati hauna mshukuru, endelea kutafuta uso wake na utauona ukuu na uweza wake katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.